Karibu tena katika darasa letu hili la leo. Leo tutakwenda kusuka selfie za jeli. Kama ambavyo unaona nimesuka minyoosho tu ya kawaida upande wa ndani. Kisha nyuma nimesuka mzunguko tu mmoja kawaida. Jambo la kwanza, hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Kama una swali niandike katika comment, kama kuna nywele unataka kujifunza pia niandike katika comment. Selfie ni kama hizi ambazo unaziona. Kwa hiyo tutakachokifanya, kila selfie ambayo tunaichambua tunaipaka gel. Gel ni kama hii. Mimi natumia gel tu ya kijani. Unaweza ukatumia gel ya aina yoyote, gel ya rangi yoyote ile ambayo inapatikana eneo husika. Selfie yako utaipaka gel. Ipake mpaka katika upande wa ncha kabisa. Unaona kama ambavyo ninapaka. Paka kabisa mpaka upande wa mwisho kabisa wa nywele yako. Hii itakusaidia nywele yako itakuwa na wimbi zuri zuri zuri. Crochet ni kama hivi. Chomeka sindano, chomeka nywele kisha chomoa, utafunga. Pishanisha hapo katikati alafu utafunga. Tarudia tena ku crochet ni kuonyesha tena kwa mara nyingine. Na ufungaji huu ndio ambao tutautumia kichwa kizima na upakaji wa gel. Hakikisha kila nywele unayochukua utaipaka gel. Kila nywele unayochukua utapaka gel. Kila unayochukua utapaka gel. Kwa tutachomeka tena selfie yetu kama hivi ambavyo unaona. Kisha utafunga, na unapoweka selfie yako make sure umebalance. Yaani nywele iwe kati kwa kati. Yes. Kisha utafunga sasa nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Yeah. Uta crochet tena then tutafunga. Yes. Kwa ufungaji ni huu. Kama kucrochet ni rahisi sana. Tutatumia tu sindano hii ya kawaida kama hii ambayo nimekuonyesha. Ni rahisi sana sana sana. Chomeka sindano yako, weka nywele yako, vuta, pitisha nywele katikati, funga fundo. Tunafunga ili nywele yetu isifumuke. Na ukifunga nywele, hata mtu anayekaa na nywele muda mrefu zinakuwa hata akija kuchana hazisumbui. Na unapopaka gel nywele yako inazidi kuwa na wimbi vizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo hakikisha unaipaka nywele yako gel vizuri, nywele ikolee vizuri, nywele ifike kabisa kabisa upande wa pembeni huku mwisho, kila mahali gel yako ishike. Nywele itakuwa ina wimbi, unaweza ukaiachia na ikakaa vizuri, unaweza ukaibana na ikakaa vizuri pia. Lakini pia hata tukiiacha ovyo ovyo, yani nywele inakuwa nywele fulani hivi ambayo inakuwa ni nzuri na ya kuvutia. Kwa naomba tena nikuonyeshe jinsi ya kucrochet, crochet, crochet as you can see. Yeah, nimekwambia ni njia rahisi kabisa. Wakati naendelea kucrochet nywele yangu nikwambie kwamba tupo Tegeta Azania jijini Dar es Salaam. Tunasuka nywele aina zote, tunakaribisha sana wateja wetu. Pia tunafanya makeup, tunafundisha kusuka nywele aina zote. Tena tunafundisha kwa upendo kabisa. Hata kama hujui kusuka nywele ya mkono, karibu katika beauty salon yetu, tutakufundisha hatua kwa hatua kwa upendo kabisa. Ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3 tu. Na ukitoka unakuwa vizuri, unakuwa umeweza kupamba maharusi, kusuka nywele aina zote, lakini pia bila kusahau washing and setting, bila kusahau kubana nywele au style mbalimbali kwa maharusi. Yes. Kama utakuwa na swali niandike katika sehemu ya comment. Nazidi kukukumbusha, hakikisha kwamba unakuwa umesubscribe. Naomba nikuonyeshe tena jinsi ya kupaka gel. Nywele utashika kati kwa kati, kisha utaanza kupaka gel kama hivi. Shika gel yako mkononi, kisha pitisha nywele yako katika mkono ambao tayari unakuwa una gel. Pitisha, pitisha, pitisha mpaka nywele utakapo feel kwamba nywele imejishika vizuri na pia mawimbi yamekaa vizuri. Nazidi kurudia kwamba ni rahisi sana sana. Vile vile make sure unanifollow Instagram, mimi natumia Farida Makeup Artist. Lakini pia namba zangu za simu ni 06 57 29 26 50. Na pia baada ya kuisuka nywele yetu kichwa kizima, tutachukua tena gel, tutaanza kupaka kama hivi. Gel yangu nimeshika tu mkononi, kisha nitaanza kupaka nywele yangu. Ninapopaka gel, nywele inazidi kuwa na mawimbi, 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 mawimbi mazuri kabisa. Ya, na nywele ukisuka zungusha kichwa kizima. Kwa hiyo mimi niseme Baada ya hapo nitakwenda kuonyesha ule muonekano ambao utakuwa ni wa mwisho kwa siku hii ya leo. Naomba uniandikie comment katika sehemu ya comment, na wale ambao wanaendelea kuzidi kucomment zaidi na zaidi, tunaendelea kutoa zawadi. Make sure una like na una comment na una share. Hii itakufanya uendelee kujishindia zawadi kama ambavyo watu wengi wameendelea kujishindia kupitia ukurasa huu huu wa YouTube kupitia video zetu mbalimbali. Kwa wale wanafunzi wetu jamani, kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya. Kwa unapoona video hii make sure una to call kupitia 0657 292650. Kama umejifunza kitu pia basi usisite kuniandika katika sehemu ya comment, na huu hapa ndio muonekano wetu wa mwisho. Yeah. As you can see, aliyesuka kwa siku hii ya leo ni mwanafunzi kutoka beauty salon yetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Kumbuka ulikuwa nami Farida Othman. Kama umeenjoy basi niandike katika sehemu ya comment. Kama kuna nywele unataka kujifunza pia niandike katika sehemu ya comment. Niseme asante kwa kuangalia na tukutane katika darasa ambalo linafuata. Mi nawapenda sana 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 na asante kwa kuwa mmoja kati ya subscribers. Bye bye.